MCL Digital.
Hayo ni magari yanayovuka katika bonde la mto Mbogoi pamoja na daraja la kuingia katika kijiji cha Saunyi baada ya kulala siku moja kutokana na maeneo hayo kujaa maji. Na hapa wananchi wanaelezea adha hiyo kutokana na hali halisi ya kutokukarabatiwa kwa maeneo hayo.
Serikali tunaomba mtusaidie hapa kwenye bonde la bwawa la Mbogoi. Kama mnavyoona hapa, magari hayapiti kutokana na daraja hamna. Watu wanakaa hata siku mbili tano, usafiri hamna. Kwa hiyo tunaomba serikali, kama mnaona kama hivi, tunaomba mtusaidie.
Hivi madaraja tangia watu jana wanasafiri kutoka minada ya Handeni kuelekea Saunyi, ni watu wamekwama na daraja tulionayo hapa ni ndogo sana. Naomba serikali msaada sana kwa kusaidia kutuwekea daraja angalau ya daraja maji yapite kwa chini, angalau magari yaanze kupita.
Mfanyabiashara Salim Karim amesema maji yanapozidi katika bonde la Mbogoi na Saunyi, wananchi wagonjwa na wafanyabiashara mustakabali wao unakuwa ni kitendawili, kwani hawezi kuvuka katika mto huo.
Wagonjwa wanapitishwa kwa 5,000 moja, pikipiki inapitishwa kwa 5,000. Kwa hiyo kuna kipindi mawasiliano kati ya Kilindi na Handeni au Kilindi, Saunyi na Kilindi inakuwa ni ngumu. Isitoshe watu wa huku wanapata shida kwa sababu hospitali wanategemea Handeni, huduma zote za kijamii wanategemea Handeni na Kilindi. Lakini kwa upande wa Kilindi ukipitia Saunyi njia ni mbaya, ukitokea Mkindi njia ni mbaya. Wagonjwa wanaathirika sana, wanakosa huduma za kijamii za kila siku. Njia ni mbovu, njia ni mbaya. Wahusika waliangalia kwa jicho la huruma hii njia.
Meneja wakala wa barabara vijijini na mjini TARURA wilaya ya Kilindi, Mhandisi Oscar Gilbert amesema wanaifahamu changamoto iliyopo kwenye barabara hizo na tayari imeanza kufanywa kazi ili ziweze kupitika kama awali.
Hilo swala tunalifahamu sababu huu mambo ya sehemu korofi imekuja maeneo mengi ya wanapitisha sana ng'ombe. Labda maeneo yale ya vivuko, kuna maeneo moja ya vivuko ambao unakuta vivuko vilichukuliwa, enda na kuchukua taarifa zake, tumeshapeleka makao makuu, tulishapita tukafanya tathmini kwa ajili ya kupata fedha. Maeneo mengine ya korofi haya ya kwa mfano Mbogoi pale ambapo ndo wanafanyaga kama sehemu ya kunyeshea ng'ombe. Of course zako tulishafanya tathmini.
Mtazamaji, hili ni moja ya madaraja mawili ambao wananchi wa eneo hili la Saunyi pamoja na Mbogoi ambapo wameiomba serikali kusaidiwa kutengenezewa daraja mfuto ikiwemo hili hapa kukarabatiwa ili kurudisha huduma kwa wananchi. Kutoka wilayani Kilindi mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Asmani wa MCL Digital.
Subscribe MCL Digital.